Katika taarifa nyinginezo, mwanafunzi anayesomea sheria katika chuo kikuu ni kati ya washukiwa waliokamatwa jana usiku huko Bamburi na kufikishwa mahakamani hii leo kwa madai kuwa walipatikana na dawa za kulevya. Mkuu wa usalama ukanda wa Pwani Nelson Marwa amesema kuwa vita dhidi ya mihadarati vitaendelea na kuwaonya wanasiasa dhidi ya kuingiza siasa katika suala hilo.
The officers arrested Nedi Mikok and Nelson Vivian Georges, both from Seychelles, who are wanted by Interpol for drug trafficking. The two were deported yesterday and handed over to the Seychelles authorities. The police also arrested Wendy Orinda Kinyua, a Kenyan law student involved in drugs. May I repeat this for the sake of your, for clarity. The police also arrested Wendy Orinda Kinyua, a Kenyan law student and a girlfriend to Nedi, who has been facilitating their activities. The police also arrested Nabir Mohamed Law with a consignment of heroin in his car, together with an associate, Stephen Vika Magira, who had cash, 18 million cash in their car. These individuals were arrested with 18 million. Hiyo ni si pesa kidogo, 18 million in their car. In addition, two South African nationals, Mark Anthony Favesh and Barend David, who were accomplices of their cashers and planning to smuggle a huge consignment of matrax from India, have also been arrested and are due to be deported back to South Africa.